Madam, taali taali shoi. Assalamu alaikum madam. Oh baba, baba, assalamu alaikum. Aiwa madam, ana fi mushkila كثير مرة. أنا هنا داخل هنا في بيبي، في بيبي هنا في بيبي. Baba guli madam, ina في بيبي، في بيبي كده. La baba, baby Uganda, ما في هناك سعودية. La baba, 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 baba ana la madam, ما في هذا بابا، بابا، بابا هذا بيبي Uganda. أنا يبغى روحي مدام، أنا تعبان.
Welcome back to Mteule Channel TV. Subscribe, like, share and comment. Thank you, thank you, thank you my people for your support. Thank you my viewers, thank you my comments, wale wote ambao wana comment, thank you wale ambao wana like, wana subscribe, thank you so much. Thank you so much. I appreciate your support to my channel. Nashukuru pia na channel yangu ina grow, ina grow na ina grow na asanteni sana. Mungu awabariki. Is around 2 weeks sija upload any video. I was very busy, busy, busy. That's why hamukuona nikiwa nime upload any video. But for now nimerudi, niko full force. Nitakuwa ninawaletea each and every day video. So today my fellow people, I want to talk about wasichana ambao tuko Saudi ama wale ambao wanataka kuja Saudi. Manake kuna stories nyingi sana ambazo tunapata zinaumiza sana. The moment mtu anafika kwa Mwarabu, vile ambavyo Mwarabu anamuhandle na vile ambavyo watu wanahangaika kwa hizi nyumba. But some people they cannot understand yale ambayo tunapitia huku, they cannot understand. Watu wanajua huku there is a lot of money, but let me tell you my people, watu ambao mko huko manyumbani, huku hakuna pesa, huku ni kustruggle. We normally struggle. Watu tunakosa usingizi, tunakosa hata kupumzika, tunakosa kuvaa vizuri. Huku hakuna pesa vile ambavyo mnafikiria. We struggle a lot. Tuna struggle. Venye wewe una struggle hapo Kenya, ndivyo sisi tuna struggle hivyo, na huku tuna struggle more than you. Maana ujue hapa ama huku hakuna baba yako, hakuna mama yako na hakuna mtu atakayekuhurumia. Uwe mgonjwa, uwe mzima, you will do, utafanya kazi, maana kilichokuleta ni kazi. So ukiwa uko na kiburi ndo unampata mambo yamekupata, ama utapata uko katika shida, maana hao watu hawatakuelewa wewe ni nani, ama wewe unapitia hali gani, ama wewe ni mgonjwa, hawataki kujua. So my people, haswa sana wale wasichana ambao wamekuja bado mko wapya, kuna zile 3 months ambazo mtu akifika kwa nyumba yafaa afanye analysis, na haikuangi rahisi kujua hawa watu wako vipi. Unaweza ukaingia kwa nyumba watu wakawa wazuri na after 3 months wakabadilika. So ni challenges. So kitu chenye mimi ningeomba ni unapokuja kwa Mwarabu, unapotoka Kenya kukuja, first of all, na huwa nasema na nitarudia, to put God first. Mungu kwanza. Ushike maombi, umwambie Mungu, mahali ambapo ninaenda sijui, wewe ndo unajua, na wale watu ambao ninaenda kuishi nao siwajui, wewe ndo unawajua. Na naomba ukaweze kunipa kibali, nikaweze kukubalika machoni pao.
Maana pale mahali haujui food yenye unaenda kukula haujai kula, so kitambo ukubaliane nayo si rahisi. So sometimes we need tunataka kuomba na pia support ya watu wetu kule ambapo tumetoka. Hebu tusikize haya tuone wanasema nini. Alafu pia nyinyi mwachilie comment pale, mniambie mtu akifika kwa nyumba ni mgeni, hiyo miezi 3 yafaa afanye nini, ili tusaidie tu avoid mambo mengi. Watu wanafika, kazi ni ngumu, aya kurudi kwa ofisi, ofisi na kubadilika, agent wa Kenya naye ndio huyo anakuja anabadilika, so hatuwezi tuka naona. So please, I need your comment pale chini and nahitaji munielezee tufanye aje ili tusaidie hao wasichana wetu wapya ambao wanakuja wasipate shida nyingi. Sawa, emu tuzungumze.
Na wewe mwenyewe. Mambo ya Saudi ni tricky.
But don't you think it is their responsibility?
Na kama huna wifi,
Don't you think it is their responsibility?
if you can, it is their responsibility to, unaona wao Mwarabu ni Mwarabu tu, my dear. Huyu Mwarabu anajua vizuri akipewa msichana kutoka kwa kampuni, huyu msichana ako kwake, anafaa akul, yeye ndo amlishe, yeye ndo ampatie mavazi, ampe mahali pa kulala na amlipe mshahara. Lakini Mwarabu ni nani? Mwarabu anafanyanga kitu yake, kitu ya akili yake imemwambia, na hakuna kitu utamfanya, na uko kwa mikono yake.
Ah, ah, lazima akuwe na kitu atafanya.
So unaambiwanga for the first 3 months, unaona, for the first 3 month, kama huja complain kwa ofisi, probation period ikiisha, ofisi wanajua you are comfortable. Kama hukuwa comfortable na hukuongea, ofisi wanajua you are comfortable na hakuna kitu watafanya.
Na watifu wakifanya wazuri kwa hiyo miezi 3, wakifanya wazuri hiyo the probation period.
So baadaye Yeah, that's what they do. That's what exactly what they do. Hiyo miezi 3 watajifanya wazuri, wanyamaze, ndo usilalamike. Mwezi wa nne hivi ndo sasa wanatoa pembe, na hakuna mahali utawashtaki, hakuna mahali ukiwasema kwa ofisi, ukisema kwa ofisi bado tu wataongea Kiarabu. Haya, hakuna Mwarabu anakubalingi makosa. Mwarabu atasema tu tutaongea na yeye ama tutarekebisha. Ama hata ukienda polisi watasema tu tutarekebisha. Ukirudi huko nyumbani mambo ni yale yale.
Unajua, that's why I've been saying like this.
So mimi naambianga watu, ukiona unateseka, ukiona unateseka, ukiona, yeah.
Unaona? That's why I've been saying that this is what I've been saying. Unaona? This is what I've been saying, Mama nini Swain, eh? This is what I've been saying. Kuna watu wanne hapa. We have four people. Kuna agent wa Kenya, kuna agent wa Saudi Arabia, kuna client, alafu kuna house manager ako hapo katikati. Those are four people. According to me and according to my thinking, hata kama unasema agent ya Kenya anafika mahali anajitoa, according to me, huyu msichana ako hapo katikati ya watu watatu, agent wa Kenya, agent wa Saudi Arabia na client. Huyu msichana akianza kupata shida, inatakikana hiyo shida ianze kutatuliwa kutoka mahali penye ilitokea, kwa sababu huyo agent wa Kenya anajuana na agent wa Saudi Arabia. Agent wa Saudi Arabia anajuana na client.
Lakini hajui client.
You get the point? So there is no way inatakana tuache mtu mwingine nje.
So who is direct?
Tuseme wa Kenya alimaliza, sijui wa wapi alifanya nini, sijui wa huku alifanya nini.
Sasa
Hiyo ndio kitu yenye nimekuwa nikisema.
Kiza. Ndo nakwambia umesema vizuri, hawa watu wanne, kuna client, kuna huyu house manager, kuna huyo agent wa Saudi na agent wa Kenya.
Yes.
Mtu ambaye yuko close ama mtu ambaye anajua client wako.